Jacaranda kazi, vijana wapewe kazi, wapate kazi. Kitu
Order, order, Nur, order.
ya pili,
Order, members.
naona bunge iko na mabonsa wengi. Mimi nao ukinipiga niko na kifafa nitakufa tu hapa, shida yako. Mimi ni mnilinde nikuwe safe. Asante Mr. Speaker, nikiona insecurity ya Kenya, tunaona hii Kenya yetu insecurity iko mingi sana, watu wanakufa, wanauawa. Na sisi wenyewe tuko na ma-CS interior. Hii Kenya yetu ndio stima inapotea ovyo ovyo tangu ma-CS wabadilishwe. Tukifurahia tukisema CS sasa ya security inatoka Nyanza, hizo hatujali. Kitu ya tatu, Mr. Speaker, nataka niongelee ya mwisho. Nikiongelea kitu ya tatu, nitaongelea kama nitaongelea mada ni airport JKIA. Mtu kurelease JKIA for 30 years. Wakirelease JKIA for 30 years. Wewe wenyewe Kenya haina maendeleo, hakuna penye sasa tunaenda. Najua kwa wenye washapanda ndege hapa, nadhani tunafika watu kama 7 hivi wenye washapanda ndege hapa. Kitambo ndege watu walikuwa wanapewa juice. Sasa hii ndege hakuna juice kwa wenye hawajaipanda ndege. Okanga nadanganya?
Hakuna.
Sasa hiyo ndege hakuna juice. Najua hiyo ni history kwa watu wengine hapa. Sasa inamaanisha airport penye imefikia. Ile ndege Jambo Jet ilikuwa inapandwa na 6500. Inamaanisha sasa hii inaenda kupanda hadi 10,000. So sisi wana Kenya tusiposimama na tujue hii airport inauzwa kina nani for 30 years. 30 years itapata kama huyu hata sama kuna kitu kama 70, hata hezi kuwa, hata kuwa. Wewe unaweza fika 70. Sasa hiyo hakuna muda anafika. So inamaanisha huyu ni mwenye ameuza airport. Sasa hii rais wetu ako na miaka ngapi? Chukua miaka yetu uongeze 30 years. Uone kama yeye mwenyewe baada ya kuja kutetea hiyo JKIA. Kenya penye tumefika, Kenyatta alifanya kazi, hakuifanya kitu kama hiyo, hakuilease venye hivyo. Moi akafanya kazi, airport iko tu hapo. Kibaki akafanya kazi, iko tu hapo. Uhuru wenyewe iko hapo. So wakati ya hii Ruto ndio inataka kutolewa for 30 years. Inaenda wapi? Wakati anataka kufanya hii kitu for 30 years, msisahau pia alienda China kukopa pesa. Billions of money. So kama alienda China kuchukua billions of money, akaangaza na hii airport, hizi pesa anapeleka wapi? Hii inakuja wakati sasa mlijua kenye ilifanyika hapa ati handshake. Ati handshake inafanya airport itolewe for 30 years. Handshake. Handshake inamaliza wa Kenya. Mwenye handshake. Si mnajua mwenye handshake? Bwana tumechoka na huyu jamaa bwana. Mungu mwenye handshake huyu.
Wewe unaogopa.
Simuogopi, jina inaanza na R.
Taja jina.
Jina inaanza na R.
Argani.
Ha? Jina ya huyu mwenye handshake.
Sasa ni Ruto ama ni
Jina inaanza na R, hiyo ni shida yako.
Ruto?
Hata kama ni Ruto, hata kama ni Raila, mimi nimesema tu. Hatuwezi kuwa kwa Kenya kama hiyo. Kenya baadaye sisi wananchi ndio tunateseka. Kenya baadaye sisi ndio badala tupewe, sisi ndio tunanyanyaswa. Kama saa hizi JKIA inatolewa, vijana hata hawana passport hapa. Wakati imetolewa mtapata passport wapi? Ni kitu uchungu unazaliwa kwa hii dunia na unakufa hata bila kupanda ndege. Wewe ita meeting peke yako.
Bwana, tuongelee vile ndege airport imeuzwa.
Wewe kazi yako ni kuangalia tu juu ndege ikipita. Imeuzwa 30 years. Wewe 30 years bado itakupata. Hata mimi mwenyewe hapa 30 years haitalipata, kusema tu kweli. So tunasema penye Kenya imefikia, sisi vijana tusimame na watu wetu. Tujue ndio maana ile wakati ya maandamano ule kijana alikuwa anasema Ruto anauza airport. Tulikuwa tunafikiria ni wazimu. Airport inauzwa, airport inauzwa. Kumbe ni ukweli imeuzwa for 30 years. Ameuzia Muhindi. Cartels. Cartels wawili, R plus R. R na R, cartels. Asante sana Mr. Speaker, najua nikiita utanipea nafasi. Lakini Raila mwenye ameguzwa anapea vijana wa Jacaranda kazi, vijana wako na certificates hapa, vijana wamesomea courses hapa. Tafadhali Tunaomba msimame na vijana wa Jacaranda.
Wacha kuangalia, wacha nini? Focus.
Vijana wa Jacaranda wapate kazi. Asante sana. Kitu ya pili ningependa kuongelea, Mr. Speaker.
Ne Ambani.
Kitu ya pili ningependa kuongelea apart from kupea vijana kazi, kitu ya pili kulingana na venye Kenya iko, Mr.
Ambani bwana.
Speaker, watu wanauawa. Kuuawa kwa hii Kenya inamaanisha insecurity ya Kenya haiko mzuri.
Mtu anauawa huko hapa hapa nyuma saa hii.
Na unaona Mr. Speaker, hata sisi hatuko safe, tuma watu pale. Hata sisi hatuoni kama tuko sawa kulingana na maisha yetu venye inaendelea hapa. So unaona.
Hii bunge sio yako bwana.
So Mr. Speaker,
Hii bunge sio yako. Hii bunge sio yako.
Mr. Speaker, hebu tuchunge.
Gore uru mpigane.
Mr. Speaker, angalia hiyo dakika moja.
Mpige.
Kwani mimi huja na simu ya
Endelea, endelea.
Maisha yetu ni kitu ya maana.
We endelea.
Sumbuliwa hapa.
Hii jamaa ni memba wako.
Zitu tuko hapa.
Bwana. Hapana, utatusumbua hapa.
Nani?
Walio mtakimbia kwa hii bunge.
Mr. Speaker, inafaa tukuwe na heshima kwa bunge, Mr.
Order, order, Omosh.
Speaker.
Hapana, umetusumbua
Mimi niko na jambo.
Bwana acha wewe Omosh. Omosh.
Mimi kuna kitu inaniuma, Mr.
Omosh.
Speaker.
Unajua acha wewe.
Kuna kitu mimi inaniuma.
Before uongee, watu warudi nyuma ya magunia.
Mimi kuna kitu inaniuma.
Wacha
Watu warudi nyuma ya magunia.
Hii bunge sio ya mama ya mtu.
turudi kwa nyuma ya
Watu warudi nyuma ya magunia.
Analeta tena anakula vote.
Mnakuja kupiga watu ya nini hapo kwa bunge?
Kumbe ndio
Mimi
Ina majoni hiyo nayo inafaa tuaddress.
Watu warudi nyuma ya magunia. Watu warudi nyuma ya magunia.
kwani bunge hii ni nyumba ya mama ya mtu?
turudi kwa nyuma ya magunia. Turudi kwa nyuma ya
Rudini nyuma ya gunia bali wapige speaker allow you beat them.
Hii inafaa tuaddress. Hii mambo
Utaona shida.
Fanya hivyo ndio uanze kuongea hapa.
Shit. Wewe nitakuumiza.
Hiyo simu ni ya Oria. Hiyo simu ni ya Oria. Si ungekuja tu mwambie amekwambia simu ni ya Oria
Nitawaumiza.
Huyu amekuwa na
bado unampiga.
Nitawaumiza.
nikuulize swali, amekuwa na simu?
Hivi na
Ndio nakuuliza, wakati nimempata hapa amekuwa na simu?
Ndururu takuwa.
Halafu
Mimi napeana hivi na unafika.
Wewe kwanza sasa umejua sanduku yako hatuchangii juu uko na pesa.
Wacheni kuchukua bunge kama yenu, mnaweza fanya kitu.
Unaona venye nimefika?
Unapiga unaweza piga mtu ufungwe maisha bure tu juu kuonyesha kuna nguvu mbele ya watu.
Order.
Magosegi.
Haya sasa.
Sasa anataka kupiga huyu jamaa ya nini? Kwani hajui huyu jamaa?
Kwani
Moshi imeisha, imeisha.
Ongea bwana, waanze kuongelea hiyo story hapa.
Umoja hakuna mwenye anaweza piga mtu hapa.
Kama ndio nimepiga.
Dakusege tieko. Koro wadwa tieko. Osetieko.
Bwana huwezi piga ndugu yangu na niko hapa.
kama
Huwezi piga ndugu yangu na niko hapa.
Ah, tulia, tulia, hiyo story imeisha.
Mtu amechukua amekuja akili yake ameweka kwa bunge. Kwani bunge ni ya mama ya mtu?
Bwana Ambani, tulia wewe pia bwana. Tulia.
Speaker, hii time
Ati huyu jamaa anataka kuja anampiga hivi.
Almost.
Leta story.
Acha, washasema imeisha.
We speaker.
Kwani
Mimi mwenyewe.
Order, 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 order.
mapu.
Give order.
Nyuma ya magunia.
Order.